Mtu huyo kajitenga na Uislamu. Uelewe, kuna matendo ya mtu ambayo kwa matendo yale hauwezi kulaumiwa Uislamu, bali ni mtu ndio amefanya. Kwa mfano, kuna watu ni walevi, walevi wa pombe wako wengi sana. Yaani mtu ni mlevi wa pombe, lakini hautaulaumu Uislamu. Anayelaumika ni yule aliyekunywa pombe, kwa sababu tayari Uislamu umeshaharamisha pombe. Ikiwa wewe utaenda kunywa, maana yake wewe ndio unakunywa, lakini Uislamu ulishakukataza. Na unamjua mtu ambaye Uislamu haumpendi, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Majibu yake ni hayo, ni yule ambaye anamsimanga, anamsukuma, anamdhalilisha, anamtesa yatima. Ngoja nikwambie, kuna watu wewe unaona wanakupenda, unasema mama fulani ananipenda. Kuna watu wewe kaka yangu anakupenda, unasema kaka Juma ananipenda, lakini wallahi wengi wao ni waongo. Wanakupenda kwa sababu bado wanamuona mama yako, wanakupenda kwa sababu bado wanamuona baba yako. Kuna watu wewe hapo ulipo watadhulumu mali za mama yako, watadhulumu nguo za mama yako, nguo za baba yako, mali za baba yako, bado maiti ya baba yako imo ndani, wala hawatakuwa na muda wa kufikiria ameacha watoto watatu, ameacha watoto wanne, ameacha watoto watano. Maiti bado imo ndani, hawajakukosha, hawajakuswalia, wameshaanza kupanga mipango ya kukudhulumu. Usiwaoni wale watoto wanatembea barabarani wenyewe wamekosa mchungaji, waliokuwa wanawachunga hawako duniani, walioachiwa mamlaka wawatazame, wamekuwa na tamaa ya mali, wamewanyang'anya mali zao, mirathi zao. Watoto wanahangaika, jua lao, mvua yao. Ikinyesha mvua usiku hawana pa kulala, wanajibenyeza kwenye ukuta, mvua upande mmoja anaroana, upande mmoja ndio umepata sana. Haya ni madhila ya kutokuwa na baba. Unaondokewa na baba na mama ukiwa na umri mdogo, ni wakati mbaya sana. Na ukitaka kujua kwamba kuna watu wabaya wanajua kutesa, wanajua kusimanga, ufiwe na baba na mama hali ya kuwa na umri mdogo. Nilisema siku moja hapa, nakumbuka, na leo narudia. Mimi nimewahi kumuona mama mmoja. Yule mama ukimtizama ni mtu wa juba, yaani akivaa juba unasema mashallah, huyu katoka kuonana na Jibril. Wapo wengi wanawake hii, ukimtazama alivyovaa juba unasema mashallah, huyu kesho anaenda hija, lakini vitendo vyake bora hata Ibilisi. Yaani huyu ni mwanamke ana madhambi mpaka Ibilisi anasema we baba, we mama, we hii hata mimi sina. Ibilisi. Lakini wamkuta amevaa juba lake huyo, salamu alaykum wa alaykum salam, akisikia kitu kile la ilaha illa Allah, lakini ndani ana mtoto yatima na anamtesa. Mmoja katika hao ni mwanamke ambaye nimemuona kwa macho yangu, nimemshuhudia mimi. Nje ya nyumba tulikuwa tunamuita mama wa imani. Haya mavazi mnayovaa alafu mkaficha maovu yenu, Mungu atakuadhibuni adhabu kali mara nne. Yaani mtu anayetumia vazi, umeongea na kibenten chako, unaona sasa ile gesti pale wananijua, acha nipige nikabu na hijabu yako. Hauvai kwa sababu ya uchamungu, unavaa ili usionekane kwa watu na kwenda kumwasi Allah. Mtume anasema mtu wa namna hii ataadhibiwa kama ile adhabu ya zinaa. Unaijua adhabu ya zinaa, Mungu si amekwisha itamka. Sasa ile adhabu ya zinaa ifanye mara nne zaidi, ndio ataadhibiwa mtu wa namna hii. Moja ya vitu ambavyo Mungu atamnyima siku ya Kiyama, atamnyima maji wakati yuko katika moto wa Jahannam. Maana sifa ya moto wa Jahannam, wakati unaungua utumbo utakuwa unachemka mfano wa maji ya ugali. Atasema nasikia kiu cha maji, ya Rabbi, wewe unawarehemu watu, wewe unawapa watu, wewe unawasikia watu, japo unanichoma, naomba maji, nasikia kiu cha maji mpaka roho. Maana motoni kufa hufi, maumivu unayo. Alafu ataona wingu linakuja, atasema haya ni maji, Mungu amelisikia. Lile wingu litashuka kama mfano wa maji. Wallahi akifika karibu na mdomo wake sio maji, bali ni usaha wenye kunuka. Hawa mayatima ambao tunaona tunawanyanyasa na tunawatesa, wallahi tutaulizwa. Sasa huyu mwanamke na kwenda kumtembelea, sikiliza, na kwenda siku hiyo kumtembelea, maana alikuwa analea mtoto wa bi mdogo wake alifariki. Yeye alikuwa na watoto watatu na yule mtoto yatima ndani ya nyumba ile ni wanne.
Na kwenda kumtembelea, nakuta wanakula chakula, lakini huku nilikotokea mimi nilitokea nyuma ya mgongo. Yani huyu mama alikuwa amenipa mgongo, alafu yule mtoto ambaye hana mama ni yatima, yeye anakula mbele ya yule mama mwenye wale watoto wenzake watatu. Yule yatima yeye ananiona, huyu mama anione. Kwa macho yangu Allah siku hiyo alinionyesha kitu kikubwa. Yule mama anakula chakula na watoto wake, watoto wake wale watatu wanakula vizuri. Yule yatima anapeleka mkono achukue ugali, tonge dogo la ugali, wallahi wa billahi, yule mama anampapua, anamwambia subiri wanangu washibe na wewe utakula. Mimi narudia, kama hujafiwa na baba na mama, kama mama yako amekufa, waulize watu ambao wamekuwa katika uyatima, waulize dhiki na shida walizozipata. Yule mtoto aliponiona ananifahamu ni ustadhi, umri wake miaka 8, akanyanyuka. Aliponyanyuka akakimbia nyuma ya nyumba, hatukujua anaenda wapi. Tulipofuatilia nyuma ya nyumba, kumbe ndio alipozikwa marehemu mama yake. Wallahi, mtoto kapiga magoti kwenye kaburi la marehemu mama yake, analia, mama njoo unichukue. Sitakuwa mzungumzaji mrefu, lakini nataka nikurudishie historia ambayo nakumbuka nilishawahi kuitoa, lakini kuna wengine walikuwa hawapo, uone umuhimu wa kumlea yatima. Ndoto, usidharau ndoto. Ndoto wakati mwingine ina maana. Usiote tu kadharau. Ndoto inakuja mara mbili mara tatu, inakuwa na maana. Usidharau ndoto hata siku moja. Njoo utafsiriwe ndoto, mfuate mtu mwenye kujua ndoto akwambie yaliyo kama haya yaliyotokea. Mtu mmoja alioa mke, wakaishi katika maisha ya ndoa takriban miaka 7 hawajapata mtoto. Wakawa wanamuomba Mungu, tupe mtoto. Muda unaenda, mtoto hakuna. Allah akawakirimu kila unachokijua wewe, magari, nyumba ya kifahari, pesa, lakini ndani ya nyumba yao kukakosekana furaha. Hakuna mtoto anayevunja vikombe, hakuna mtoto anayebamiza milango, hakuna mtoto anayemsumbua baba wala mama. Mwaka wa 15 mwanaume akamwambia mwanamke, mwaka huu ukiisha hujanizalia na kuacha. Na nichukue nafasi kuwaambia wanaume mnaoacha wanawake kwa sababu ya kutokuzaa, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri. Wanaume mnaoacha wanawake kwa sababu amekaa miaka 10 hajazaa, mama yako anakuja, baba, huyu mke wako anatujazia choto, naomba umpe talaka. Kwanza huyu mwanamke hivi ni ibilisi, na hawa kina mama hivi wako wengi hapa. Nisikilizeni, sio mniangalie, nisikilizeni. Wewe kazi yako kwenda kwa mwanao wa kiume, mwanangu, huyu mke wako hajazaa. Au nasema uongo kina mama? Huyu hajazaa, muache wewe mwingine, mwanangu, umekuwa sina mjukuu. Mwanamke wa namna hii ni zaidi ya ibilisi, kwa sababu hakuna anayezaa kwa kutaka kwake, bali apangiwe na nani? Huyu mama alichelewa kupata mtoto, hakuzaa. Mwaka wa 15 hawajazaa. Akamwambia usipozaa mwaka huu nakuacha. Bahati nzuri huyu mwanamke alikuwa mcha Mungu katika wacha Mungu, yani alikuwa anajitahidi. Akikutana na shekhe anamwambia ndoa yangu inaning'inia, naombeni mniombee dua nizae, naombeni. Akawa mpaka wakati mwingine anasimama usiku kabla ya mwaka haujaisha, wallahi Mwenyezi Mungu akamjibu takbir, akapata ujauzito, mume akapatwa na furaha, nyumba ikarudi furaha. Sasa huyu mama alikuwa mtoto na hamu ya mtoto, ule ujauzito wake kidogo mpaka alikuwa anawakera watu, akitembea akikaa na mwenzake, mwanangu nyamaza mama, mimba bado ina miezi 2, anamnyamazisha mtoto tumboni, unataka kula mama? Ana hamu. Akikutana na wewe anasema nimeona nguo pale, nilikuwa nataka nimnunulie mwanangu, mimba na miezi 3, hajajua mtoto mwenyewe ni wa kike au ni wa kiume, hajajua. Hamu, alikuwa anataka mtoto, anatarajilia apate mtoto. Mpaka ilipofika miezi 6 anawaambia wenzake, mimi nikizaa mwanangu hawezi kuwa anakaa chini, nitakuwa namlea mgongo, nambeba mgongoni muda wote. Hali imeenda ikafika miezi 9, mwanaume akiwa kazini, mwanamke akapata uchungu wa uzazi. Wanampigia simu mwanaume, anamwambia mtangulizeni hospitali, mimi nakuja. Wanamfikisha hospitali na mume wake amefika hospitali. Madaktari wanahangaika, wanamuita mwanaume, wanamwambia nenda kaendelee na kazi, tutakupa ripoti, hali sio mbaya. Mwanaume akaondoka akarudi kazini. Baada ya saa 1 Hali ya mzazi ikabadilika, hali ikawa mbaya mbaya kupita maelezo. Baada ya hali kuwa mbaya, wakampigia simu mwanaume. Mwanaume akaja, lakini ajabu, anakuta macho ya daktari yameroana. Anamuuliza daktari, kuna nini? Akamwambia, taarifa ninayokupa naomba ukubali, Mungu ndio kapanga. Unaweza ukapanga jambo usilipate vile ulivyopanga. Tumefanikiwa kumzalisha mke wako, tukawa na watu wawili, lakini katika watu wawili mmoja hatunaye duniani. Mwanaume analia, naomba uniambie nani kati ya mke wangu na watoto na mtoto wangu? Anamwambia tumefanikiwa, Allah amejalia tunusuru maisha ya mtoto, mke wako amekufa, hayupo duniani. Mwanaume anakumbuka namna mke wake alivyokuwa na hamu ya mtoto, hakumuona wala hakumshika. Akiwa anazalishwa kapatwa na kifafa cha uzazi pale pale, akaondoka duniani. Wakachukua maiti na mtoto mdogo wakaenda naye nyumbani. Mwanaume akaweka nadhiri, mimi nikioa mke siwezi kuoa mke mwingine mpaka mtoto wangu afikishe miaka 5. Muda haukawii, mtoto amekuwa miaka 5, akaenda akaoa mwanamke ambaye aliamini kwa maelezo aliyompa. Alimwambia, ukitaka kunipenda mimi nipende mtoto wangu, hana mama. Nikimwona mtoto wangu namkumbuka marehemu mke wangu. Hizi mali unaona nilizonazo mke wangu, jasho yake ni kubwa, haki ya jasho ya mke wangu ni huyu mtoto. Ukitaka nikupende, mpende mtoto wangu. Ukitaka nikuchukie, mchukie mtoto wangu. Mwanamke akakubaliana naye. Nyinyi wanawake nyinyi, Allah, nyinyi wanawake nyinyi ni wabaya sana. Sio wote, baadhi yenu. Ukimwona anayeguna ndiyo huyo. Akamuoa ndoa kubwa. Mwaka ule miezi 5 mpaka 3 akaonyesha mapenzi makubwa kwa yule mtoto wa yatima, mapenzi ya ajabu ambayo ni ya aina yake. Mwanaume akamtrust, kamwamini, akasema huyu anaweza kumlea. Bahati nzuri na yule mwanamke ndani ya mwaka ule ule akapata mimba. Maisha yakaendelea mpaka anazaa, anambembeleza yule yatima kuliko hata mama yake mzazi. Alipojifungua tayari mambo yakabadilika, yakaanza kwenda vice versa. Wakati mtoto yatima ana miaka 9, huyu mtoto wa huyu mama ana miaka 4. Mama akaona baba anampenda sana huyu mtoto ambaye ni yatima kuliko mtoto wake. Mama akasema kama huyu mwanaume atatokea kufa, huyu yatima atamnyang'anya mali mtoto wangu, hatapata mirathi, ngoja nimuue huyu. Ndivyo mlivyo, hata kama mnaguna akili zenu nyingi, sio wote lakini baadhi yenu. Na mimi nasema ukisikia mtu anasema ndio yeye. Akili ya wanawake wengi ni mali. Akishaona mwanaume ana mali na mwanaume ana wake wawili, anaanza kuwachukia watoto wa mke mwenzie, kwa sababu anajua kwamba zile mali watagawa. Na robo tatu ya wanawake wa Dar es Salaam mko hivyo. Jiandaeni kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu. Fadhaahu Allahu Ta'ala ala ru'usi al-awwalina wal akhirin, Mungu atakudhalilisheni siku ambayo atawadhalilisha waovu wa mwanzo na wa mwisho. Akamchukua akaanza kumchukia, lakini kamfanyia vitimbi vingi. Yule mtoto anavumilia. Kwanza akamtengenezea mazingira yule mtoto amuogope. Akamwambia, siku ukimwambia baba yako nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyia. Mtoto akawa anateswa, hamwambii baba. Baba akiamini kwamba mwanae anakuwa vizuri. Na nyinyi ambao mnakaa na watoto ambao mama zao wameshakufa, mkaoa wanawake wengine hali ya kuwa mna watoto ambao hawana wazazi, msiwi mnakaa tu, wafuatilieni. Kuna wanawake wengine wana akti, akikuona wewe ndio njoo baba, njoo baba, mwanangu nakupenda, utakula maharage au utakula chapati ya kuchoma, utakula chapati ya kuchoma. Mnafiki muongo, ukiondoka anamnyang'anya, nenda huko. Ndicho alichokuwa anafanya huyu mama. Baba anaamini mwanangu analelewa vizuri, kumbe ndani anateswa. Akaona siku moja ukampanda ushetani. Unajua nafsi ya kuua ni nafsi mbaya. Akasema leo nataka nimlaze nje huyu mtoto. Mvua ikiwa inanyesha, radi zinapiga, unajua tena haikuwa sehemu ya mjini sana. Akamchukua mtoto saa 2 usiku, kamnyima chakula, Alafu akamchukua mtoto ambaye ni yatima, ambaye mama yake ndiyo ametafuta mali iliyomo ndani ya nyumba, akamweka nje, mvua inanyesha, tena kwenye upenu, yani karibu na ukuta wa nyumba iliyojengwa kwa tofali za udongo, inaweza ikabomoka muda wowote. Akamwambia kaa hapa, ukitoka hapa utanijua mimi ni nani. Alafu akarudi ndani, huyu mwanamke alivyo na roho ngumu, akafunga mlango. Mvua inamnyeshea huyu mtoto ambaye lau mama yake angekuwepo yasingemkuta haya. Mlango ukafungwa. Mama mwanamke huyo akatengeneza mazingira, mume wake akija asipitie uani atamuona yule mtoto. Akatengeneza mazingira, mume akija apitie barabarani. Mpaka saa 5 usiku mtoto yuko nje, mwanaume anaingia mlango wa barabarani. Cha kwanza anamuuliza, wanangu wako wapi? Anamwambia mme wangu, kwa maneno ya mahaba, mme wangu usijali, leo watoto wamekula mapema na wamelala mapema, wako chumbani kwao wamelala. Mwanaume kwa sababu alikuwa anajua anawalea vizuri, hakwenda kuangalia. Akala chakula. Baada ya kula chakula akaondoka, akaenda ndani kulala, hali ya kuwa mtoto wake ambaye hana mama duniani yuko nje ananyeshewa na mvua, radi zinapiga. Akaenda ndani na mwanamke akamfuata, wakafunga mlango wakalala. Saa 7:30 usiku, saa 8 anaota ndoto ya kwanza. Anaota nini? Anamuota marehemu mke wake anakuja mbele, amesimama na kisu, huku amemkasirikia katika ndoto. Anamuita, anamwambia, mume wangu, mume wangu, mtoto yuko wapi? Ndoto lakini anaota marehemu mke wake anamwambia, mtoto yuko wapi? Mwanaume anashtuka, mapigo ya moyo yanaenda mbio, anamwambia mke wangu, nimeota ndoto, mke wangu aliyefariki ananiuliza mtoto yuko wapi? Hivi mtoto yuko salama? Mwanamke anamwambia, mume wangu, inawezekana jana ulikuwa unamuwaza sana mke wako, ndio maana leo unamkumbuka. Mtoto yuko salama, amelala, yumo ndani. Wakarudi kulala. Wamelala mara saa 8:30 ndoto inakuja, anamwambia mtoto, mara hii hana chochote isipokuwa amemkasirikia. Anamwambia mtoto, alafu akapotea. Mwanaume akashtuka, akamwambia mke wangu, mbona hii ndoto inajirudia? Mwanamke akamwambia mume wangu, hivi leo mimi ndio nitaanza kukutesea watoto? Mimi leo ndio nitaanza kukutesea watoto? Basi kama unaona namtesa mimi, kesho naondoka zangu. Akamwambia basi tulale mke wangu. Wakarudi wakalala. Anaota ndoto ya mwisho. Usidharau ndoto hata siku moja. Anaota ndoto ya mwisho, marehemu mke wake anamwambia, ninayemuomba Mungu kuanzia sasa hivi, Mungu amlete mwanangu huku niliko, kwa sababu huko anapata tabu. Akashtuka, akaona ndoto imekuwa too much. Akakurupuka, akaingia chumba cha watoto. Allahu Akbar, anamkuta mtoto mmoja ndiyo amelala, mkubwa hayupo. Anamwita mke wangu. Angalia wanawake walivyokuwa washenzi, baadhi yao walivyokuwa washenzi. Anamwambia mke wangu, mtoto yuko wapi? Anamwambia mume wangu, nisamehe, tulimsahau nje jana. Jana nimemsahau nje. Mwanamume hakutaka kuangalia kushoto, akarukia mlango, akafungua mlango. Wallahi, anafungua mlango, anakuta mtoto ameanguka katikati ya mlango, amekauka, hayupo tena duniani. Amina Rabbi, amina, dua nitakabalia. Amina tena amina, dua ninawaombea. Uyatima ni hatari, uyatima ni msiba, uyatima mtihani, uyatima ni mateso. Jamani, mimi nateswa na mama yangu wa kambo, mama wa kambo si mama, jamani ananitesa, makofi ananipiga, njaa ananishindisha, na nje ananilaza, maji ananimwagia, na tanga tanga na njia, huku nikiombaomba Waislamu, kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume alimkuta yule mtoto yatima, sababu gani walia hapa njiani huruma? Leo siku ya furaha kwa jamaa Islamu, nijibu Kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, sina baba duniani, baba yangu alikufa kwenye vita ya Mtume. Leo sasa minateswa, ni nani wa kunilinda duniani? Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Mtume akamjibu, ewe mtoto yatima, sijui utakubali mimi niwe baba yako, Aisha awe mama yako, Fatuma awe dada yako. Kadiri unavolia uchungu unanipata. Yatima akamjibu, kwa nini nitakupinga? Kwa nini nitakupinga ewe Mtume wa Allah? Sina nguo ya kuvaa, sijui wapi nitakula. Kufiwa baba na mama, mateso mengi dunia. Akina mama wa leo wenye kutesa yatima, lawama mtazipata usiku kama mchana. Chakula cha mayatima, chakula chao mifupa, mnawapea uwanjani na kisha kuwasimanga. Mtoto wako wa kweli halali unampea chumbani, na yatima asiseme matusi yanamfuata. Sikuwa baba yako, sikuwa mama yako, si uende makaburini utakuta mama yako. Na yatima analia kukumbuka mama yake. Angekuwa mama yangu duniani nisingekuwa nasimangwa. Hivyo ndivyo tunavyofanyana, hivyo ndivyo tunavyofanyana. Sasa tunapozungumza siku tukufu ya kuandaa jambo tukufu, tuwe na hawa. Haya mashairi ni hadithi, mimi nimeibadilisha kuingia katika mashairi, lakini hadithi ya Mtume Muhammad siku ya Idi, Mtume amemkuta yuko mtoto analia, nguo zake chafu, hajala. Anamuuliza, mbona unalia? Anambia, nalia, mimi sina baba, wenzangu wamependeza, mimi sina wa kununulia, wenzangu wamekula, mimi sikuwa na mtu wa kunilisha chakula. Analia. Mtume akamwambia, basi njoo, kwani baba yako yuko wapi? Akamwambia, baba yangu alikufa kwenye vita ya Mtume Muhammad. Hali ya kuwa huyu mtoto hajui kama anaongea na Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, basi kuanzia leo mimi nitakuwa baba yako, Aisha atakuwa ndiyo mama yako, Fatuma atakuwa ndiyo baba yako. Sisi tunafanya wema dhidi ya mayatima tena kwa kiwango kidogo. Hichi kiwango kidogo bado tunashindwa kufanya. Sisi tumewawekea vituo, sehemu ambayo hawatapata mapenzi kama unayompa mtoto wako. Yatima anatakiwa apewe mapenzi kuliko unavyompa mtoto wako. Sisi tumewatenga mayatima, tumewawekea vituo. Wakati wa Mtume mayatima walikuwa wawekewi vituo, walikuwa wanachukuliwa wanagawana na maswahaba. Haki yake sisi tulitakiwa tugawane wale mayatima, wewe kana watatu, wewe kana wanne. Sisi tumewatenga, tunawaweka mbali, wanakula maharagi wiki nzima, wewe na wanao wanakula samaki. Tunasema sisi tunauamini Uislamu, tunasema sisi hebu niombe kila anayeupenda Uislamu katika hili jambo la mayatima ajitolee, tuseme inshallah. Wewe usipige hesabu ya pesa, usioni pesa ni kitu, pesa sio kitu. Ngoja nikwambie, Bibi Aisha wakati anamuuguza Mtume Muhammad, Mtume anataka kufa, alikuwa ameweka kichwa katika mapaji ya Bibi Aisha. Mtume akageuka akamuuliza, ya Aisha, kama indi min almali, hivi katika akiba yangu kumebaki kiasi gani? Akamwambia sab'ati dananir, zimebaki dinari 7. Akamwambia idhhabi watasaddaqi bihinna kaifa yalqa Muhammad rabbahu wa fi baiti sab'atu dananir. Aisha, hizo dinari 7 zilizobaki mimi Mtume sizihitaji. Hii kazi ya maana hii. Hizi dinari 7 kazitoe sadaka. Mimi Mtume wa Mungu nife hali ya kuwa nina dinari 7 wakati kuna mayatima. Naomba mwenye kujua sijaona duniani akipika hizo mboga anaonja jikoni mpaka mnakuja kula nusu sufuria, na anaonja na kutazama, hata kusema na wewe onja hakupi. Na hii nitaikatiaga rufai. Wanawake mnashiba sana jikoni, eti anaonja minofu mitatu, finyango tatu, naonja chumvi. Sasa hiyo ni haki, maanake nitakiwa ukionja na mimi unawekea kwenye sahani, na wewe mume wangu onja.
Sasa shemeji yangu alikuwa mroho, mimi nilikuwa natoka shule saa 7 mchana, kwa watu wanaojua Kigoma mjini vizuri, shule Aga Khan Kigoma mjini, nakuja Mwanga kwa mguu. Wakati huo niko darasa la 5, sina hata viatu. Kaka akitaka kununulia viatu sema bwana wewe mdogo wako anatupa viatu, mwache apekue hivyo hivyo. Nikifika pale naenda kuchota maji Mlole, ni mlima napanda, na kuja kula chakula saa 12, na hicho chakula akiwa anapika anaongea na mashoga zake. Eshoste. Habari za huko. Ndio anageuza dagaa. Mambo. Mtatuua. Hivi nyinyi mnapata raha gani? Kumtesa mtoto mwenzio unapata starehe gani? Tusemeni la ilaha illallah. Kuna watu wanapitisha kadi.